Unajua pia Willy Paul alidiss Otile akimwambia eti anaongea kizungu sanifu.
Alimwambia ukweli.
Ati kizungu sanifu. And I was wondering kizungu sanifu ni gani?
If I'm rating cover ya album ya Pozze,
Yeah.
naweza mpea kama 4.5 out of 10.
4.5. Okay.
Cover art. Just on the cover art.
Umesikiza kwanza hiyo Grace album vizuri? Umeisikiza tu ngoma au uliboeka midway?
Mi nimekwambia hata sikumbuki kitu yote kwa hiyo album ya nani ya
Ulisikia ngoma mbili za kwanza ukaona hapa hapa siendelei. Ukumbuki sababu huku zisikia ama unakumbuka juu ulisikia?
They sucked.
Chenye nilifeel disappointed ni because pia ali hype sana the album na followers wake nikiwemo, we expected some amazing hits, you know, unajua? And then especially kwanza ukiongeza hiyo stuff, hiyo ma threatening yenye alikuwa anasema hii album isipouza naacha muziki.
Sijui na hata muziki. Amewacha by the way.
No, we are still doing it. This is Speakers Corner Podcast, of course, right here on Culture Hub TV. Na kama kawaida, kikosi kimekamilika. It's me versus Nabali himself. And guys, today is going down. Leo tumeamua ni mbaya mbaya. But anyway, sio kwa ubaya, we just wanted to pull some realities kama kuna any deception ama kuna some inferior mentality. Leo ndio hiyo siku tunaziangusha, si ndio?
Kuambia tu kweli.
Kuambia tu kweli.
Nothing much, nothing less.
Yeah. So today hatuna ubaya, but we are just here. Recently tumekuwa na albums mbili zimetoka. Kumekuwa na The Grace album. Alafu hiyo ingine inaitwaje?
Yani ni Otile Brown.
Ya The Grace ni Otile Brown.
Ah?
Yeah, The Grace album.
Na
Yeah, Willy Paul something to do with Gifted, something like that. Let me just confirm.
hebu check.
Let me check.
Mimi nakumbuka tu iko na macover mingi za red red.
The red. Acha tuone.
Which was terrible by the way.
The album, the cover art, it wasn't okay.
The cover art. The cover art is terrible.
I also saw nani? Hata Mario, because Mario is one of the artists who wenye walikuwa featured kwa hiyo album. Nikaona Willy Paul alikuwa amepost hiyo cover art yake na Mario, na nikaona Mario ana complain, anamwambia, "Ah bro, album kali lakini art mbona iko na damu nyingi sana."
Hiyo cover art hakulipa graphic design ama shida ni nini?
Sijui. And kwanza back before tuendelee na cover. Album ni mbili, The Grace album of which ni ya Otile Brown, na this one inaitwa Beyond Gifted album.
Yeah, Otile Brown. Beyond Gifted.
Yeah, ya Willy Paul inaitwa Beyond Gifted album. So back to the cover art. Cover.
No, wait, me I can only remember ya Beyond Gifted because to me hiyo ndio imekuwa the more relevant than ya Ndugu Obi. Oh.
That's according to you.
Yeah, that's what I've said to me.
Oh, to you. Okay.
If I'm rating cover ya album ya Pozze,
Yeah.
naweza mpea kama 4.5 out of 10.
4.5. Okay.
Cover art. Just on the cover art.
And that's exclusively the reason mbona umeamua kuipea 4.5 is because of the color.
Not just the color.
Too much coloring au
No. The cover art ya hiyo album, it doesn't say anything. It actually looks like nini poster ya Valentine's. It just doesn't say anything at all about what is inside it.
Aha. Even with the wordings yenyewe, the title Beyond Gifted.
Just nothing.
Well, by the way, gift inakujaje na ama kwa sababu ya gift, unajua sometimes people wrap their gifts na red ribbons, you see.
No, unaona for the first time, and I think he's one of the first musician mwenye amefanya an album yenye iko purely with outsiders, which is a win and a total loss at the same time.
Okay.
So he probably thought it's a good gift to people, which I partially agree.
Yeah. You partially agree.
Yes.
Okay. So back to what you were telling us. You said that umesema kitu kama, and the good thing ni eti ume own your words. Umesema according to you that's hiyo ndio album yenye umeona imefanya vizuri sana.
Yeah.
Why would you say that?
I can barely remember any of the songs kwa album ya Otile Brown, and yet I've listened to several of the songs.
Lakini bro, unajua Otile amepiga mawe pale ndani. Unajua ule jamaa kwanza ni mwandishi. I'm telling you the truth.
No, I know ni mwandishi sawa,
And na pia melodies, kijana na melodies. In fact bro.
but
Unajua Otile Brown ni mtu mwenye not Otile Brown. Okay. Kama wacha niongelee Otile Brown. Unajua Otile Brown is one of the artists wenye wako so unpredictable.
and that is part of the problem.
No, that's cool.
It is.
Why? Because when you are unpredictable, meaning Viewers wako au followers wako, every time you keep surprising them. You bring something great, vitu different, unaleta kitu different, something new, you surprise them.
In this Don't say great, just say something new. There's something I like to tell you. Aka umesikiza Afrobeat, Wanaija wana sound karibu same wote. But then that is the marketing factor yenye inauza. The fact that you just listen to it, unajua hii ni Afrobeat.
Yeah.
In fact, there's a song na Mkisii fulani amefanya ngoma na nani na Bien.
Aha, aka kaboy kuna ubo anajitaje.
Na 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 na. There's a song, ndio.
Fuck, fuck, fuck. I'm going to look for that song.
He did a remix na Bien.
Yeah.
Some of the Nigerians actually think he's Nigerian.
He's a Nigerian.
Not he doesn't use Nigerian accent.
Yeah.
Based on the fact that people are presume a certain quality ya sauti ni ya Wanaija.
Sound, yeah. Nigerian.
Sawa?
Uh-huh.
Obize is a good writer.
Yes. And a good artist. Don't forget.
Yes, and a good artist. The only problem ni for this particular album, na hata for this year, apart from Kifo ya Chira yenye mempatia marketing hapa na pale, if you're being sincere, people only remember him for one call.
We. Ehe.
Imefika 10 million views.
Jana kwanza, yeah, nimeona ameipost jana mbwembwe counting 10 millions but unajua kwanza hiyo ngoma before tuendelee.
Si ndio? And you are a...
Ujue hiyo ngoma Chira ameitoa milioni ngapi? Mimi nakumbuka before 2 2.1.
Ilikuwa mbili ama tatu. So tell me, ni kazi ya Obize msanii wako ama ni kazi ya
But again sometimes tuna depend na clout ndio ngoma iende.
I know.
Yeah.
So minus the clout, unajua tumezoea nani? Tumezoea Willy Paul na clout. For the first time Willy Paul just did an album na ikago to through and through without so much clout day one. Unajua ukiwa na clout maisha inachukuanga muda kupick because you have to go sijui pretend you are sleeping with who, sijui do what, slap someone.
Yeah.
Willy Paul does an album and then within the first 24 hours, for the first time, does 20 million streams.
Yeah.
Then hata kama Sauti Sol amefanya hivyo.
Wallahi, wallahi, wallahi. No, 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 no. Hawajafanya, hawajafanya.
So to go to sincere, I know you're a good writer, and by the way, I'll own this up. This guy is a good writer.
Oh, thank you.
I suck at writing, but I can listen to good music and know.
Aha. Yes. Aha.
Otile Brown wrote well, but hizo mambo ya kusema melodies, haiya, melodies actually mingi haimaanishi kwamba ni melodies sawa. And there's a difference between poetry and music. His album is full of, I think I based more on the poetry than the music, and Willy Paul just went for the music.
Yeah. Aha. And umesikiza kwanza hiyo Grace album vizuri? Umeisikiza tu ngoma au uliboeka midway?
Mi nimekwambia hata sikumbuki kitu yote kwa hiyo album ya nani ya
Ulisikia ngoma mbili za kwanza ukaona hapa hapa siendelee. Ukumbuki sababu huku zisikia ama unakumbuka juu ulisikia?
They sucked.
Na ya Willy Paul kuna yenye unakumbuka?
Willy Paul nakumbuka a few projects. Two projects zenye hunifurahisha ni there is actually one project yenye everybody is downplaying it. Kuna hii project kuna nani, Danik. What is the name?
Na nani? Yeah, which one?
Now Danik, there's a the Jamaican artist anaitwa Danik, ndio?
Oh, an artist. Okay. Yeah. Nani?
For the first time we've had an African artist who has made an artist from outside sing Swahili, because he literally sings Swahili almost her whole verse.
So yeah, sure.
We are used to tukienda huko hivi hata Diamond akiimba ngoma ya Kiingereza ni yeye ndiye inabidingi amecross ame.
Yeah, ameenda the other side. Yeah.
Pose made that lady sing Swahili almost her entire verse.
But that's not a big deal.
It is.
She did not mad. It's just like, yo, I'm thinking this time you should try and do this. That's not a big deal.
Regardless, project ni ya Pose, si ndio? Let's just give our boy nini credit where it's due.
Yes, but we have two boys. We cannot give it to one and
Bana, no. Otile Brown mimi mwaka namkumbuka kwa sababu Chira died. I'll be sincere with you. Wewe niambie unamkumbuka kwa sababu ya nini? Tell me two of his songs zimekufurahisha sana.
Kuna ngoma amefanya collab na Baraka the Prince, eh? Inaitwa Umenipendea Nini? That song, I'm telling you, ina keep it rotate. Hiyo, not just that. Kuna song yake fulani ameifanya kwa Kizungu, na by the way hapo hivyo ndo nilichukulia personal wakati nani ameongea. Unajua pia Willy Paul alidiss Otile akimwambia eti anaongea Kizungu sanifu.
Alimwambia ukweli.
Ati Kizungu sanifu. And I was wondering Kizungu sanifu ni gani. But again, hiyo ngoma yenye wanasema ameimba Kizungu sanifu. That song is amazing. Inaitwa Bowling. And I be bowling.
I mean, I've listened to that Bowling and unasema, I don't think hiyo song ni kali vile.
Mse.
Melody wise,
Catch me on the highways changing lanes.
yes.
Bro, ngoma hatari sana.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Now, okay, maybe because at the same time, okay, just like you said, we should credit our boy. Hata mimi salute kwa Willy Paul vibaya sana because
If you are being sincere, wewe kama msanii wa, wewe kama fan wa Otile Brown, because to be sincere, he's a total fan of Otile Brown.
yeah, and I'm owning up that, bro.
But again, I have to call a spade a spade.
Yes.
This time hata mimi pia naweza nikasema I am one of the people who was disappointed by Otile Brown. Hiyo I'm being honest. You know why? Maybe one of the things yenye nilifeel disappointed ni because pia ali hype sana the album na followers wake nikiwemo, we expected some amazing hits, you unajua? And then especially kwanza ukiongeza hiyo stuff, hiyo ma threatening yenye alikuwa anasema hii album isipouza naacha muziki.
Sijui na hata muziki. Amewacha, by the way.
No, we are still doing it. We are still doing it.
Imagine Pozze has been fighting scandal after scandal. Sijui nani wanamtupa ndani wapi, sijui wanafanya nini.
Man, what? Yes, especially my feminists.
Imagine.
They have been dragging him down na nini.
Baha na bibi yake, they have been using him for clout this whole time.
Bana.
Alafu finally he just drops an album out of nowhere, extremely nowhere. Does 20 million in a day, surely.
Na mtu mwenye alisema his album isipoenda anaacha muziki amesijua.
Ametutishia sijui atajinyonga, sijui atafanya nini, and I think people became angry at him. Unajua unaweza kuwa unalaumu Pozze wati alimwambia na kizungu yake sanifu, but remember who started nini throwing shots at people mapema?
It was the other guy.
The other guy.
And by the way, again, Otile Brown, you are missing the point, bro.
Sawa.
You are missing the point. You are not the best on earth. And the fact that you are trying to portray yourself as the best, as someone who knows this music vizuri, I think that's where you are losing it, bro. Yes, I know mimi tu ni kamdudu kadogo compared to you or something, but sometimes I just think having some etiquette professionally inakuanga vizuri, because Otile namfeel lately he's been downgrading other artists. Literally, like ni kama tu anajaribu tu kuportray image like how yeah, he's the best in the region and I don't think yeah.
He's the best, ndio? And he's not even the best in Kenya. That is the problem. Alafu me, I'll be sincere. If I'm looking for the best artist in Kenya, I'll go for Bien.
Of course.
Sawa, if I'm looking for the best artist in Kenya, I'll go for Bien.
Yeah, Ebu give me your top 5. Let's go there.
Artist.
Yeah, in Kenya.
I think I'll do Bien.
Okay.
Alafu Sauti Sol as a group now second.
My boy, my boy.
Sawa.
And then my boy third.
Ay, alafu Pozze.
I know my boy Willy Paul. Otile kwani ana Pozze anakuja juu ya Otile.
Sasa numbers speak. Hebu niambie, who remembers nani Otile amefanya, amedo which numbers?
You see, bro, let me tell you, if we go with numbers, your boy is nowhere. Your boy has only numbers kwa hii album. And again, we should not forget that music kupenetrate uko nje, it is not always about hits. I'm a good music, it is always about me. I think me, I think one thing we always underestimate is luck.
As a songwriter,
I think we always underestimate
Unaona, I know luck is very important. What you need ni being prepared for the right opportunity.
luck.
Pozze was prepared for the right opportunity. Where was your boy the whole time? I know nataka tuanze compare Pozze na nani na Otile Brown. Otile Brown is not a no, sikiza, no, we are actually doing it.
Sitaki tu compare, nataka tu uadmit,
Si ati hata hutaki or anything. We actually
lakini tuko number 3. You are counting, you are going Otile Brown number 3.
Oh, nikianza kuangusa Otile Brown nataka
Alafu number 4 Willy Paul.
No, Pozze was number 3.
Okay.
Pozze was number 3. And then no, who?
Kanyasha pia in your list.
Nyashinski.
Yeah.
Nyashinski will be number 2 2 years ago. If you are being sincere, Nyash ali oversell everything.
But not currently. Yeah.
Alikuja tu ndio he had a good sound nini, but then after a while,
That was it.
that was it. Nyash anaweza kuwa number 5, but number 4 anaweza kuwa kama nani?
Na female artist, anyone?
Female, this lady anawak na Vic West, anaitwa nani?
Tuko na kama ni Vic West, tuko na Brandy Maina. Tuko na kuna kingine wamekatoa juzi kanaitwa Tesla.
Sasa unaona Tesla na Brandy?
Ehe.
Those ladies hata sijui niwaweke wapi. Wanafaa washare number 4 venye wako hivyo wawili.
Ehe, wanatai.
I feel like Tesla na Brandy wako na a lot of nini potential yenye iko totally untapped.
Ehe.
And the way nani Vic West anafanya his craft recently, he's doing it actually different from kina Vicky and everyone else.
Yeah. Wallahi, wallahi, wallahi. And by the way, I love him for that because he's just creating another culture out of it.
Ako versatile.
Yeah.
Unaona?
Versatile vibaya sana. By the way, big shout out to Vic West. You are doing an amazing job. Na mimi napenda hiyo for the fact because at least we are seeing some transitioning ya music yetu.
A lot. Na unajua for the first time, or rather, not really for the first time, Vic West anatupatia something yenye iko timeless because you listen to his music, hata when he's sampling, he doesn't sample ngoma ya juzi ama na hata si hauta trace like nimeona watu ya nini, watu ya Arbantone, they almost don't sample.
Yeah. Yeah.
Ni kama wana extrapolate tu beat kutoka juu wapi, wanaichukua tu pap, wanasukuma hapo hivyo, the same key, same everything.
Wanaweka verse. Inaenda.
You listen to it, you just listen to the previous artist. Utasikiza tu Jua Kali or whoever it is the original artist was. But when Vic West does it, Una feel to deja vu. Unajua deja vu ni ile una feel kama umeisikiza hii ngoma, but then it's not that song you're listening to.
Yeah. Yeah. Yeah.
And that is what sampling should be.
Yani it gives you some feeling, some. But again, you were speaking about some timeless music. I think when we speak about timeless music, Otile Brown is one of the people doing timeless music.
Wacha namba ya Otile Brown bana.
Bro, kwanza One Call Away umesikia? Because mimi personally, One Call hata it used to be my favorite song a while ago because, okay, ni vile ujue Otile Brown.
No, that makes two of us.
But one thing, okay, thank you. But one thing again unafaa kujua about hii One Call Away, sio ngoma imefanywa juzi. Ni kama ali remix kufanya na Ruby because it is a song he alifanya kitambo akiwa bado upcoming, akiwa na Dr. Eddie na nini, but haikuwahi kuhit. So amefanya na Ruby na wamepitia tu kwa mistari yenyewe ni ile, so wamebadilishana verses na nini. So I think he's one of the people doing some timeless music, especially ukisikia hizi mapenzi zake, ngoma zake za mapenzi, the slow music, hiyo yenye iko na R&B format.
Da mapenzi.
I think those songs inaweza ikasikizwa hata na generation next.
I know of a lady anaitwa Sagide. Sagide anaitwa the Subarist.
Aha.
Alikuwa hii town tu. Sagide akisikia unaongea vibaya kuhusu Otile Brown, she'll kill you.
Anakuua. Oh.
So Otile has that kind of nini fans wenye wanampenda hivyo.
The sycophants.
Yeah. Okay, ukimwita pia psycho fans anzatua bado our life,
Au. Pole pole, but unfortunately that's the word, I think.
maisha tunaanza kuambia watu our lives are nini. But this is what I think about nani when it comes to the comparison between Willy Paul and Otile Brown.
Paul and
Otile Brown has always known what he's doing from the beginning.
Yeah.
Sawa? Willy Paul looks like amekuwa tu an experiment the whole time. He's not known what he's doing. But I feel like when doing this album,
He really planned.
he really knew what he was looking for na akacapitalize on himself and his vocal range.
Yeah.
Kawaida unasikianga time nyingine unasikia ni kama anafika mahali anaanza kucrack nini, and then the story yake na kuwork na producer mmoja kila wakati, he sounds the same.
Anaenda, yeah. Yeah, by the way.
But then mixing Fanyo na Liza and everything, but I give him credit where it's due.
And by the way, another thing you don't know about Willy Paul, about his music, I think even a lot of production he does himself. The beat, the nini, he makes these beats.
Yeah.
And then nimeona huwanga anafanya na producer fulani anaitwa Tizo Touch. Tizo Touch, according to me personally, he's not a producer mwenye anafaa kuwork na Willy Paul. That's what I think. Because mi na feel because Tizo Touch ni rare sana yes, ni Mtanzania, but ni rare sana usikie Tizo akiwa kwa ngoma ya mainstream artist wa hiyo side. Always utakuwa unamsikia na upcoming artist and yeah.
Me, I didn't even know him until now, if you're being sincere.
Yeah, so sometimes huwanga na feel pia ni kama Pozze sometimes he doesn't invest enough kwa nini yake.
No, that is a fact.
Yeah.
And imagine kama Pozze angekuwa na ange roll out hii album kama angekuwa na major label. Unajua we are talking about it now. Alafu kumbuka,
He's a lone ranger.
he's a lone ranger. Hata ukiangalia YouTube yake uangalie who owns the music ni Pozze tu.
He's a lone ranger. Ni Pozze. No one else.
Ukitaka Pozze, ukitaka show unapigia Pozze.
Pozze.
So
And do you think that's a good thing? He should have a team, si ndio? Some advisors, one, two hapa na pale.
I feel like music ni teamwork. I feel like one of the factors that zimekuwa inamrudisha nyuma sana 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 sana. Unajua, if you're being sincere, mimi naweza compare Pozze na Diamond Platnumz not in terms of their talent or anything, in terms of personality and their ability to pull clout around them.
Cloud, yeah, sure.
Pozze anaweza pull to clout out of nothing. Out of his own ass to nothing. Pozze just has clout.
Nothing.
Sawa? Pozze is one person mwenye all negative publicity goes to his favor.
Yeah.
Unlike Otile Brown mwenye alijaribu to once pap na mswaga yeye mwenye.
Na inamswaga. In fact hata ikachoma album yake yenyewe, ika-drag down the album.
It went against his own brand. It went against his own brand.
Yeah.
Ni kama alijipiga kifua sana and then wote wamebuild reputation ya kuwa na kiburi.
Yeah.
Hata Pozze.
Lakini ina work in favor of Pozze.
Yes. It works in favor of Pozze the same way it works in favor of Diamond.
Diamond.
People know Diamond is a womanizer, but that is one of the main reason why, ironically, even women love him for being a womanizer.
Yeah. Why they love him?
Si ndio?
Yeah.
I feel like Pozze angekuwa tuna label. Imagine Pozze angekuwa Wasafi.
Ai, angekuwa msanii yani untouchable, trust me you. Trust me you.
But I wonder, Pozze angekuwa na chini ya label, angekuwa controllable kweli, because now discipline is another issue yenye inafanyanga inakuwa ngumu mtu kwa label.
Yeah. But again, one thing yenye mimi naweza sema, wanasemanga sometimes you give people their flowers when they are alive, si ndio? Mimi one of the flowers I would love to give to Willy Paul, I think ni hard working yake. You see, one thing I have noticed about Willy Paul, akitoa ngoma, whether ngoma ni kali au si kali, Willy Paul will always push the song.
Anasukuma.
Na ni peke yake.
Unaona hizo challenge hizo?
Ata dance kwa Instagram utamuona, sijui kwa TikTok utamuona. Napenda hiyo yani kwanza hiyo confidence. Hiyo tu confidence kwanza.
And that is what makes him different from while the same way Platinum is not the best musician in Tanzania, but then he's at the top.
It's not something you find from, yeah. Yeah. Yeah.
So when we're talking about the best artist, let's not talk about the best musician, let's talk about the best artist, si ndio?
Yeah, the best musician.
Nani Obiza anaweza kuwa a better musician, but Pozze is a better artist in general.
Yeah. Yeah, sure.
Sawa?
Yeah, sure.
Pozze may not dress better than Obize, but he knows what to do with social media and the people to work with on social media to get his music the clout it needs.
Yeah. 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 Yeah.
He knows for an album to do well now, you need to work with particular TikTokers of a certain age.
Mm-hmm. Yes. Age.
So Pozze will work with ladies wa miaka 20, 21 because those are the people selling music huku nje.
Mm-hmm. Music. Yeah.
Obize anauza muziki na mama wa miaka 30, 35.
You will never find it. Yeah.
Those ones don't sell music. They don't. Pozze performs better than Obize if you're being sincere.
Mm-hmm.
Sawa?
Mm-hmm.
Obize's over dependence on his vibrato makes it a bit different. Najua tuliongelea
Ati huwa anaimba ni kama kwa babu anaomba.
And analia kila wakati.
Baridi sana cheke.
Makes him a musician is because he knows what he's doing. And by the way, one major doing na album yake ni ina sound ni kama vitu zimepangwa sana yani.
Mm-hmm. Yeah.
Vitu zina sound intentional sana yani. Unanipata?
Yeah, I get.
Kiingereza imeandikwa ku sound
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Bana Pozze tu ana vibe tu na ngoma tu.
Na ngoma. So the vibe always have it, si ndio?
The vibe always have it.
Once you vibe, that's it.
And that is one other thing yenye imefanya mangoma kama Arbantone zikasonga. That is another thing yenye inafanya Vic West atabaki kusumbua because he'll always vibe with the song.
Zikasonga. It's just vibe. Yeah.
I feel like the moment the producer is listening to a song and he likes the song from ana enjoy song yenyewe, si hata anaipenda because iko musical.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua pia kuna ile part yenye sometimes we do muziki, if you're following all the rules za muziki, you are following progressions unafaa ufollow, we will end up having songs that sound the same kama za Mario.
Hapana. Mm-hmm. Yeah. For real, for real, for real.
Sawa?
So tena umeenda kwa Mario.
Mario is a good artist, but tukue tu sincere, he sounds the same.
Mm-hmm. Yeah. Even their mapiano hits nadhani zinakuanga, yeah.
He sounds the same. And before
Hata by the time pia yu alikuwa anaimba zile ngoma zake za mapenzi pia. And then pia yeye naye tena another thing, sorry, this wasn't about nani Mario, but unfortunately hatujui tumefikaje.
Ametokea si kwa album ya Pozze.
Of course ako pale.
And their song is doing the best. Ukiangalia YouTube, it's an audio but then nakimbizana hiyo video yenye.
The best, the best.
In fact mimi I think angeitumia kama lead single bala ya Iyanya.
Yeah. Ile video ya Iyanya. Walai, walai. Because pia tena pia at the same time pia nimeona nani amesukuma sana. Mario pia amesukuma hiyo ngoma, yeah, he's been vibing to that song na nini nini.
Mario, si ndio?
But anyway, guys, that's it. Mimi nadhani tuachie hao watu wenyewe waamue. If you think Otile Brown amefanya fiti, yeah, but hakikisha pia una share.
No, wenyewe waamue.
Unajua pia inakuanga vizuri mtu akikuja na facts, si ndio? Una feel tunaongea vitu yenye it make sense, wewe tupatie facts. Hapo tu kwa comments. Sisi we are good. We accept by that positive critic. Sisi hatuna shida na positive critic.
If we are dishing it, we need to be able to receive it. So kuja tu, payuka.
Yeah, of course. We kuja tu, we kuja tu. Sisi tuko sawa na ready. So majamaa, mimi I guess that's it.
Yeah.
Goodbye. Haya.